ATV, Amani TV DRC.
Kumeshuhudiwa sintofahamu asubuhi ya hii Jumapili kwenye kanisa la Ezra kwenye kata ya Rombe ya pili ndani ya mji wa Uvira. Kisa ni kwamba baada ya kumsimamisha mchungaji wa kanisa hilo, mchungaji Jile, ndipo maamuzi makuu toka kwenye kanisa la 8eme CEPAC Kasenga imeweza kuamua kuweza kumshimika kiongozi mwingine sehemu hayo. Kutokana na hayo, leo ndipo ilikuwa ni katika hali ya kuja kushimika yule atakayemgomboa aliyesimamishwa, ndipo furukushani imeshuhudiwa kwenye kanisa hilo la Ezra Pamulongwe. Hali hiyo imefanya kwamba milio ya risasi kusikika maeneo hayo baada ya askari polisi kuwasili sehemu hiyo ili kutuliza mgogoro unaojiri sehemu hiyo. ATV imepata bahati ya kuzungumza na mkuu kiongozi wa mtaa huo wa Mulongwe hapo jijini Uvira, na alikuwa na haya ya kusema.
Haya mambo mimi siyajui, lakini leo asubuhi wenyewe walishuka kutoka huku juu, ng'ambo ya juu, kwangu ni hapa chini, wananiambia hivi huko hapa pale Kwezra kulisha kwa polisi kuko na mabunduki juu, na mimi nikapanda nikafika nikawasalimia wale wa polisi, nikawauliza kisa gani iko hapa, aseme hapana, na sisi tuliambiwa tukuye tu hapa hivi, tuko tunachunga mkubwa wetu, mkubwa akikuya ndio mambo itatendeka nye tulifuata hapa. Basi na mimi nikaikala hapa. Sasa mimi nashuka naenda kunyumba kwangu, nasikia masasi inakuwa nalia. Ndio mimi nakuja kufika hapa nakutana kweli watu banayala, nasema sasa ilikuwa nalia, ilikuwa chini chini na vingine vilikuwa vinalia sasa bingungulu. Basi ndio mimi nikakuya kusikia habari gani yenyewe nakuya hapa sasa. Maana yake huyo mkubwa alishajitokeza. Ule baba kani paseri wa huko Kasenga akanambia hakuna kitu hapa Mama Daveni, itakuwa tu ni tunakuya kuingia kufanya ibada. Mimi na sasa mtakuya kufanya ibada, mbona mkunambia mimi mwenyewe muaveni nijue kama kutakuya bageni, tutatembelewa na bageni leo hapa. Hatukubaona. Mimi nasema hawa watu bangu bote batu na banyi wanatoka wapi barudie manyumbani kwao. Hii maneno bakuwa bo peke bataamua hayo, bataikala chini, batatia vichwa chini, batazungumuza. Si hatutakuwa kwa njia bo peke watakuwa bo peke watakuwa bamalizane na maneno yao ya makanisa yao ya bapasteri na wenyewe batabakia hapa hivi. Hii siku tunasema hakuna kanisa itaingia hapa, na haba watu bote wenyewe kwa hapa vikundi vikundi batoke, kila watu waende kwa manyumba yao.
Kwa kutaka kufuatilia mengi tu, ATV imezungumza na kiongozi wa vijana kwenye kata hiyo ya Rombe ya pili, Bwana Kiza Mugingi, ambaye ameonyesha vijana kazi yao na kuwaomba kutupilia mbali kutumikishwa na watu hao ambao wanaendelea kuzozana, kwani vijana wanaweza wakaingia katika shida ambazo hawakuwemo.
Niseme kama kwenye communauté CEPAC kuna mizozo CEPAC Kasenga kupitia kanisa yao ya Ezra Mulongwe ambao kulikuwa mabadiliko kulingana na habari tunazo, na leo ilikuwa rasmi ibada ifanyike, lakini kwa bahati mbaya wao wenyewe kuna watu ambao walikuja kutaka kukonga mapne hapa kwenye kanisa. Polisi iliona sio kitu ambacho inaweza ikanyamazia, ndio maana ilijitokeza kuja kutia usalama, watu wasilumizani na wasifikirie hata kuuana.
Inasemekana kwamba milio ya risasi imesikika, ilisababishwa na nini hiyo milio ya risasi?
Kama gisi unayua wakati kusha kwa presence ya pne, mtu anatafuta kuchoma moto, kuwasha moto, ni lazima polisi ifanye kazi yao. Milio ilikuwa ni muhali ya kufukuza watu wasifikirie hata kubomoa kanisa. Tuseme kama Eglise CEPAC ni eglise kubwa ambayo ina wa pasteur ambao wanapaswa waikae chini watrouve solution. Sisi ni Wakristu, tutawafata kwa ile maamuzi ambao watakamata. Kwa hiyo Shida ambayo iko, lakini kwa kuacha watu hivi barabarani watafikiria kuuana, kulumizana, na hapo hatutaona faida yote.
Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kujiabonner, kushare, kucomment na kupartager kazi hii na usikose kusapoti kazi zetu. Aksanti kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.